Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anayezuru humu nchini amekuwa na shughuli nyingi tangu alipowasili hapo jana. Kuanzia kutia saini mikataba ya ushirikiano na kuzindua miradi, safari ya Rais Macron pia imekuwa na ratiba ya kufurahia sifa za Kenya. Hata hivyo, rais huyo alilazimika kukatiza na kuingilia kikao katika Chuo Kikuu cha Nairobi kwa sababu ya kelele. Brenda Wanga anaarifu kuhusu haya na mengine kwenye muda wa Macron humu nchini.
Kwenye siku yake ya pili ya ziara nchini Kenya, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alikumbana ana kwa ana na tabia ya kutamausha ya Wakenya. Katika kongamano la kujadili sanaa na utamaduni katika Chuo Kikuu cha Nairobi, rais huyo alilazimika kuchukua hatua mwenyewe.
Everybody! Hey! Hey, hey!
Rais Macron hakupendezwa na kelele iliyokuwepo wakati wataalamu wa sekta hiyo kutoka sehemu mbalimbali barani Afrika walipokuwa wakitoa hoja zao kwenye mjadala.
I'm sorry guys, but it's impossible to speak about culture, to have people like that super inspired coming here, making a speech with such a noise. So this is a total lack of respect. So I suggest, if you want to have bilaterals or speak about somebody else, something else, you have bilateral rooms or you go outside. If you want to stay here, we listen to the people.
Hizi zilikuwa tu baadhi ya shughuli ambazo rais huyo ameshiriki tangu kuwasili nchini Jumapili jioni, akiwa na nia ya kurejesha uhusiano kati ya Afrika na Ufaransa. Lakini mbali na mikutano hiyo, Rais Macron pia alikuwa na nia ya kuendeleza diplomasia kwa njia nyingine.
This is Hendrix.
Jana jioni alijiunga na mtayarishaji wa maudhui ya mtandao wa TikTok maarufu The Roaming Chef. Kwa pamoja waliandaa chakula kinachojulikana na kuliwa sana hapa nchini, ugali na sukuma wiki. Alfajiri na mapema kabla ya jiji kuanza kuchangamka kabisa, alishiriki mazoezi ya mbio pamoja na mwanariadha mashuhuri wa Kenya ambaye amewahi kushikilia rekodi ya dunia ya mbio za marathon, Eliud Kipchoge.
Come to make a photo with Kipchoge.
Katika pitapita hizo, Macron pia alipata fursa ya kutangamana na watoto waliokuwa darasani. Baada ya kutoa kijasho kwenye mazoezi hayo, alionekana mwenye mavazi rasmi akielekea kwenye shughuli rasmi za siku yake ya pili nchini Kenya, na aliitikia wito wa ngoma ya Kiafrika alipofika katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Mbali na shughuli hizo rasmi na zisizo rasmi, urafiki kati ya Rais Macron na mwenyeji wake umeonekana hadharani, wawili hao wakiwasiliana kwa karibu huku wakipigana pambaja kila wanapokutana hadharani. Macron bado ana siku nyingine kamili ya shughuli na viongozi wengine wa Afrika Jumanne kabla ya kuhitimisha safari yake ya Kenya. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.